Lazima tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Siku zote nilikuwa nasema ni mechi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais ametoa fursa, Watanzania wameitumia vizuri. Lakini cha kufurahisha kabisa, Watanzania baada ya kufika uwanjani hawakuja tu kuangalia pasi zinapigwaje, wamekuja kushangilia kuhakikisha timu yao inapata nini? Matokeo. Kwa mara ya kwanza leo nawapongeza Tanzania kuona namna ambavyo vibe mwanzo mwisho watu wa kukaa wanashangilia. Mimi naamini ushangiliaji wa Tanzania pia ameongeza chachu katika ushindi, wachezaji wetu kupata spirit ya kupambana. Hongera sana kwao.
Kisugu, tumefuzu tayari na huko tunapoelekea kuna baadhi ya timu ambazo onekana kwamba ni vigogo. Pengine kwa namna ambavyo umetizama.
Kabla hatujakwenda, acha flat tuliokuwa nayo kwanza tu fly, tutajua baadaye.
Kabisa. Shukrani sana.
Sawa, Kisugu, sawa. Mashabiki wanakutazama. Kwanza kwa ambao bado walikuwa hawajakusikia namna ambavyo ulizungumza wakati tunakwenda half time tukiwa bado hatujafunga goli na namna ulivyoangalia Guinea walivyokuwa wanacheza, kichwani mwako nini ambacho kilikuwa kina
Mimi niliamini tunapata matokeo kwa sababu niliamini mpira dakika 90. First half dakika 45 zimekwisha. Najua mtaalamu Mohamed Morocco na Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo, tutakwenda kuongea na vijana kwa sababu waliamini kwamba tukipata goli moja mechi itakuwa imefanyaje? Imeisha. Vijana wamekuja, nafikiri wamefuata maelezo ya mwalimu. Vijana wamekwenda wamepambana, tumepata goli moja. Na ukitaka kujua kwamba Mohamed Morocco mtaalamu, baada ya kupata ile goli, nenda kaangalia substitution ambazo alifanyaje? Alizofanya. Kwa sababu aliamini mwisho wa siku lazima wengine watakuwa wacheze sana pasi, watapiga sana kwenye flanks, watategemea wapige cross kwa mipira juu. Anakwenda kumuingiza mwamba Ameali, mipira juu anapiga vichwa, biashara imefanyaje? Watanzania wale
Asali baadhi ya nyota wa Guinea wanatoka nje kwenye vilabu kama Dortmund na kadhalika.
hakunitisha isipokuwa niliwaheshimu. Hakunitisha isipokuwa niliwaheshimu. Na mimi binafsi nilisema Mohamed Morocco katika safu ambayo mimi nafikiria akianza nayo tunakwenda kupata matokeo. Mohamed Morocco alinisikia ambacho mimi nilichokitaka. Mbavu ya kulia kapiga Shomari, mbavu kushoto kapiga Mohamed Hussein Tshabalala. Kati kaeka Baka, sentafu kama za Nixon Job. Sita kaeka mwamba mmoja Azamu anavaa jezi namba 25 mbona biashara imeisha.
Kisugu, umekuwa na kasumba kwamba hatufanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Hiyo pia ilikuogopesha kwa namna moja ama nyingine?
Ya, iliniogopesha na mimi ndo Mtanzania wa kwanza kusema, na hili nitalisema. Na inawezekana moja sababu ya kusema ilikuwa dawa. Tunaamini Watanzania wote kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa inakuwaga ngumu. Nenda kapiga mahesabu katika mashindano haya, mechi ambazo tulizocheza home na mechi ambazo tumecheza nini away. Mechi away tulikuwa tunapata matokeo mazuri kuliko mechi za nini za home. Na nilisema na nitaendelea kusema, kama watabadilika sitasema, endapo hatobadilika nitasema. Tunapokuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaacha mambo yetu pembezoni, tunakwenda kuisupport nchi.
Na kwa kweli nimefarijika sana, nimefarijika mno. Nimeona heshima ya Tanzania inazidi kuthaminika, inazidi kueleweka. Hatuna wachezaji wengi kivile maprofessional kutoka nje ya nchi, wengi ndani ya ligi yetu, na hii imeonekana kabisa kwamba ligi yetu kweli sasa hivi si ya mchezo mchezo. Napongeza sana TFF, napongeza sana bodi ya ligi. Ligi wamesababisha imekuwa imara, imekuwa ina mvuto ile kisawasawa. Kocha mzawa katupeleka AFCON. Hakuna sio labda mtu sio atoke Europe aanze kuongea mambo yake kimamtoni mamtoni, hapana. Tumekwenda kitanzania, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana mimi mzee wa mipasi, nimeenjoy, nimefurahi.
Simba Ulaya, Pimpin Kamara ametoka analia, golikipa wako wa Simba huyo.
Yeah. Yule huwa hapendi kufungwa. Leo tulimwambia lakini utatusamehe, tuna jambo letu wa Tanzania. Ameelewa Tanzania leo, na ukiangalia, narudia tena kumshukuru mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Watanzania wanapenda sana football, lakini wengi vipato vyao oh ya inavyofikiria mimi. Mwingine kiingilio 3000 kwake anaona kingi, 2000 anaona kingi. Leo umeona imekuwa kombolela, fungulia goli watu waingie. Watu wameitika, watu wamejaa. Hii imeonyesha kabisa. Kwanza namshukuru sana mama yetu Samia Hassan Suluhu. Hii kusema watu waingie bure, Watanzania wanapenda sana football. Na kama sisi wengine starehe yetu ni football, hatuna starehe nyingine yote, football na kushiriki ibada. Kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Na kwenda AFCON nikiwa nimetimiza miaka 12 na miezi 6 kuingia kanisani bila kuacha hata Jumapili moja. Na kwenda nikiwa na furaha, na kwenda AFCON nikiwa nimepelekwa na makocha wazawa. Hii idhihirishe kwamba tuwe tunathamini vile vile cha kwetu. Mambo yes no, I'm going red, tuachane naye kidogo. Tuwape nguvu makocha wazawa. Tuna makocha wengi wenye weledi wa hali ya juu. Napongeza sana Morocco, Juma Mgunda, bila kumsahau Julio na wengine wote wakina Kiemba na wengine wote, technical bench kwa ujumla. Leo wametufurahisha Watanzania, hawaamini Guinea, tumewapigia pila zuku uselebende.
Simba Ulaya,
Kabla ya mechi hii inaonekana ilikuwa ni ngumu kwa mashabiki kuamini kama leo tunaweza tukashinda, kwa sababu tunacheza uwanja wa Taifa, na uwanja wa Taifa mara nyingi tumekuwa tukizungumza kama una gundu kwa timu yetu ya taifa hatupati matokeo, lakini leo tumepata matokeo. Unalizungumziaje?
Haina gundu. Haina gundu, haina gundu, haina gundu. Inategemea wachezaji wamepambana vipi. Leo unaona kabisa hata goli tulilolipata sisi. Unajua ukiangalia kiuasilia hawagine kifootball hasa wachezaji wao kidogo unaona kama wako level fulani tofauti kidogo na sisi. Lakini vijana wetu wamepambana kwa kadiri na mali, na mimi sana sana bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa chale alichotupa. Gine kama Gine wao walikuwa wanajua kabisa wanatuweza, wanatumudu, na ndio kama ulivyoona mpira umecheza kama walikuwa wanaleta dharau fulani, hawa kama hatujafunga baadaye tutafunga sasa hivi. Wakawa wana relax. Kumbe hakujua kwamba Tanzania sasa hivi tuko vingine kabisa na tunamheshimisha mama yetu. Ndio haya yaliyotokea, hawaamini macho yao.
Pasi ngapi zimepigwa leo Simba Ulaya?
Leo hazikuwa pasi nyingi sana, leo pasi milioni 750.
Ulihesabu kwa kichwa au na mashine yako?
Leo nitumia kichwa, manake ulikuwa yani ukitulia unaona inapigwa pale na kwenda kule na rudi kule, na ukiangalia shavu la kushoto, shavu la kulia, wamezoea ile mipasi, wanaelewa.
Gine mshambuliaji wao hatari ni Serhou Guirassy ambaye anachezea Borussia Dortmund. Leo hii tunaona hajafurukuta kwa Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Hii amekutana na Tanzania ambayo watu tulikuwa tuna hamu ya kwenda AFCON. Na hii ndio Tanzania, na hii ndio football jinsi ilivyo. Yeye alikuwa anachukulia kama yuko German, lakini hakujua kwamba hapa Tanzania sisi wenyewe Wajerumani walikuja tukawakimbiza tukiwa na Mwingereza. Hii ndio Tanzaniano. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefarijika, nimefurahi sana. Pamoja kwamba ametoka German, lakini amekutana kwamba hapa kwenye watu ambao wenyewe ready na wakujua jinsi ya kumkimbiza mtu kimya kimya. Nimefarijika sana, nina furaha sana. Sina mambo mengi mimi kaka, namwachia Mwenyezi Mungu. Napongeza sana Watanzania waliokuja kwa wingi kuja kuisupport timu yetu. Tumefarijika, tumefurahi. Mengine yote na pole sana ndugu zangu wa Kariakoo, rafiki zangu, kwa yote yaliyotokea. Kazi ya Mungu haina makosa. Tujipange kwa mengine inshallah. Nachoiomba tu bodi ya ligi sana sana TFF, wachezaji tuliokuwa nao tuendelee kuwapa nguvu, tukisamini kwanza chetu afu kingine kinafuatia tukakana.
Kwa furaha uliokuwa nayo leo, sasa unaenda kulala wapi Simba Ulaya?
Kutokana na majonzi.
Nzuri na wachezaji wameshika maelekezo ya walimu. Kikubwa ndio hicho, tunaangalia matokeo ambayo tumepata ya kuqualify kwenda Morocco 2025. Ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwenda kufuzu 25 Morocco.
Michezo miwili ya awali hapa nyumbani tulishindwa hata kupata goli. Hatimaye leo tumepata goli na pointi 3. Pengine cha tofauti chengine ambacho kimetufanya leo tupate goli na alama 3 hapa ni nini?
Kila mchezaji ambaye aliingia kwenye game ya leo alikuwa ameingia na mentality kwamba tunahitaji kitu gani. Tulikuwa hatuhitaji kitu chochote zaidi ya option moja tu, kwenda kumfunga Guinea. Na ndio kitu ambacho kimetokea. Watu wengi wamekariri kwamba Taifa Stars kwenye game kwenye uwanja wa nyumbani huwa hana matokeo mazuri. Lakini mimi naamini kabisa makocha na benchi la ufundi walijaribu kuwafanyia counseling wachezaji, kuwajenga kisaikolojia. Mimi naamini hilo lilikuwa ni jambo la kwanza katika yote, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba historia ni mbaya katika uwanja wa nyumbani, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu alikuwa kwetu kwenye mechi ya leo kwa sababu hata Guinea wenyewe mpaka dakika ya mwisho umeona kitu ambacho wamekifanya. Walikuwa hawategemei hiki ambacho kimetokea. Kwanza walikuwa wanatulazimisha tuingie kwenye mfumo wao, walikuwa wanapozesha mchezo ili sisi tuingie katika mfumo wao, lakini yote kwa yote kocha walisha marking hayo na aliingia kwenye dressing room kwenda kuwaambia vijana nini ambacho kinahitajika kufanyika kipindi cha pili. Kweli wakaenda kurekebisha makosa yao walio, kwa sababu kuna nafasi nyingi sana ambazo Simon Msuva amezipata, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu, unaweza ukawa ndio mchezaji tegemeo kwenye finishing nafasi zile, lakini yote kwa yote mimi cha kwanza ni matokeo, nini tumekifanya na wachezaji wetu wamejituma kwa 100%. Kila mtu kaangalia, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kila laheri kwa wachezaji wa timu ya taifa, kila laheri kwa mashabiki wa mpira wa miguu, na mtu ambaye wa kwanza naenda kumpongeza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi kwa kwenda kutuhamasisha Watanzania.
Mama Kizimkazi.
Kila mtu leo Tanzania ilikuwa inajua kwamba leo kuna kitu gani kinakotokea. Angalia jinsi ambao full house ilikuwepo leo, hadi baadhi ya mashabiki wengine walikosa kwenda kuingia uwanjani, walikwenda kuangalia kwenye kibanda umiza. Kwa hiyo mimi shabaha yangu ya kwanza ninaanza kumpongeza mama kwa kuweza kutuhamasisha hata wengine ambao walikuwa hawajui mpira leo hii wanakwenda kujua nini maana ya mpira. Pongezi kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samu, awali kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawaitwi, wameitwa wakina Shomari Kapombe, Mbwana Samata, Simon Msuva, na kuna namna wameongeza vitu. Pengine utofauti wa kina Samata, Msuva na wachezaji wengine waliokuwa wanaitwa awali ni upi?
Timu ya taifa huwa haina mwenyewe.
Anaweza akawa Simon Msuva akawekwa nje akaja mtu mwingine. Kinachohitajika ni performance ya mchezaji anayokwenda kumshawishi kocha. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania waache taaluma ya ukocha, sio ya kwetu. Sisi tubaki kwenye kushangilia tu. Kitu gani cha kwenda kuhamasisha? Tunakuwa kama mchezaji wa 12. Swala la kwenda kumwambia Morocco, Jamhuri Kihwelo, sijui Mzee Mgunda kwamba tufanye hivi na hivi, no. Sisi twende tukahamasishe. Kazi yetu ni moja tu, kuzomea na kushangilia kama shabiki. Kwa hiyo kinachofanyika kufanya rotation ya wachezaji.